Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu, ndugu unayenitazama hapo kwenye TV. Nina habari njema za Yesu Kristo siku ya leo kwa ajili ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Ninapenda usitoke hapo kwenye TV yako, usitoke hapo kwenye channel yako hapo YouTube, usitoke. Baki hapo hapo, kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe katika siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Musa Kilamba. Na natamani leo tukajikumbushe somo linalosema nguvu ya kumlilia Mungu juu ya familia. Nguvu ya kumlilia Mungu juu ya familia kwa kurudi kwake Yesu Kristo. Nitarudia, nguvu ya kumlilia Mungu juu ya familia kwa kurudi kwake Yesu Kristo katika siku za mwisho. Na mstari wetu unaotuongoza ni Yeremia. Yeremia sura ile ya 9 mstari ule wa kuanzia mstari wa 17 mpaka 21. Nitasoma kwa msaada wa Mungu mistari michache. Nitasoma ile Yeremia kuanzia Yeremia sura ya 9 mstari ule wa 17 mpaka 21. Nitasoma ule wa 17. Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje wakutane na kuomboleza na kuomboleza. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maneno kutoka kitabu cha Yeremia. Neno la Mungu linasema, fikirini ninyi mkawaite wanawake wenye ustadi wa kuomboleza juu ya familia. Na ukisoma ile mstari wa 21, iye Yeremia ile hiyo hiyo Yeremia sura ile ya 9 na ule mstari wa 21, maana mauti imepandia madirishani mwetu ili kuwakatia watoto, kuwakatilia mbali watoto wetu. Nataka kusema kwamba mwanafamilia, wewe unayenitazama, Mungu amekupa dhamana kubwa sana ya kumlilia Mungu juu ya familia yako, juu ya watoto wako, na katika siku hizi za mwisho, na tuna kila sababu ya kuendelea kumlilia Mungu wetu. Na kuna mambo yafuatayo ya kuzingatia, mambo makuu manne ya kuzingatia ili familia zirudi kwa Yesu Kristo katika siku hizi za mwisho. Mambo makuu manne ya kuzingatia ili familia zirudi kwenye mikono ya Mungu katika siku hizi za mwisho. Jambo la kwanza, familia zitenge muda wa kutosha wa kumlilia Mungu. Familia zitenge muda wa kuomba kwa ajili ya kumlilia Mungu juu ya watoto, juu ya vijana, juu ya mabinti katika siku hizi za mwisho. Na mstari wetu unatuongoza ukisoma katika Wakolosai sura ya 4, Wakolosai sura ya 4, Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 6. Biblia inasema dumuni basi katika kuomba, katika kukesha huku mkiomba. Maana inahitajika wapatikane wana kwenye familia watakaosimama kama walinzi, watakaomlilia Mungu juu ya uzao, juu ya familia zinapita mahali gani, vijana wanapita kwenye nyakati gani, watoto wanapita kwenye nyakati ngumu. Na ukiangalia katika wimbi la sasa hivi la dunia lililojaa katika hali ya ushoga na usagaji na mambo maovu yanayofanana, nataka nikuambie mtu wa Mungu unayetazama, lilia juu ya uzao wako, lilia juu ya watoto wako, lilia juu ya majirani, lilia juu ya ndugu zako, juu ya taifa, juu ya jamii. Inahitajika kama mwanafamilia, kama baba, kama mama uliyepewa dhamana kwa ajili ya kulia juu ya kanisa, lia sana kwa wakati huu, kwa nyakati tulizo nao. Haleluya, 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 mtu wa Mungu. Jambo la linalofuata, jambo la pili, wazazi wahakikishe wanaishi katika ushuhuda mzuri. Na Biblia inasema katika Waebrania 12 mstari wa kwanza, tazama tumezunguka na wingi kubwa la mashahidi ambao wanatutazama. Natakiwa kama mzazi uwe kielelezo kwa watoto wako. Unashangaa mzazi anakuwa ni mlevi, anakuwa ni mtu mvutaji wa bangi, anakuwa mtu asiyeeleweka. Watoto watajifunza nini kama we mzazi? We mzazi, natakiwa utulie mikononi mwangu, uishi maisha matakatifu, uwe na ushuhuda katika jamii unayoishi, uwe na ushuhuda kwa watoto wako, uwe na ushuhuda kwa kanisa. Kuna watu sasa hivi wanaishi kwa michanganyo tu.
Anaenda kanisani lakini maisha hayana ushuhuda, ni mlevi, ni kahaba, ni mzinzi. Badilika. Na Mungu amenipaka neema nikuletea habari hizi njema. Ni saa ya kutubu. Yesu yuko mlangoni. Ninaposoma katika Ufunuo sura 3 mstari wa 20, tazama niko mlangoni kuja kulinyakua kanisa, na kanisa lazima lisimame kwenye misingi ya utakatifu. Na wewe unayenitazama, haiwezekani umeokoka, haiwezekani wewe unaenda kanisani lakini maisha yako bado ni maisha yasiyo na ushuhuda kabisa. Ni mlevi, unaingia kanisani ni mlevi, unaingia kanisani ni mzinzi, unaingia kanisani ni kahaba. Natakiwa ubadilike, utubu. Na wewe ambao hujampa Yesu na kukaribisha, uokoke, umwamini Yesu yeye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ala ya jambo la ngapi? La tatu, wazazi tuhakikishe watoto tunawahamasisha kwenda kanisani. Watoto tuwaambie waende kanisani wakamwabudu Mungu, kama ninavyosema katika Mhubiri 12, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla ya siku zilizo mbaya. Usisubirie wakati wa shida, usisubirie siku watoto wanapita kwenye shida ndipo anze kumlilia Mungu. Na sasa hivi kuna kilio kikubwa sana kwa watoto, watoto wamekatiliwa mbali. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, rudi mbele za Mungu, lilie juu ya uzao wako. Mungu anakuhitaji leo. Urudi mbele za Bwana kama mzazi, kama mama, kama baba. Wazazi hawatoi sasa hivi mafundisho kwa watoto wao. Ni saa ya kutoa mafundisho kwa watoto wetu, warudi mbele za Mungu, waishi maisha matakatifu, maana shetani anawatafuta sana. Maana sasa hivi wazazi hatujasimama katika zamu zetu. Natakiwa kama mzazi simama katika zamu ya kumlilia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Na tumeingia pointi ile ya nne. Pointi ya nne, wazazi watoe mafundisho kwa watoto wetu habari ya kuwajulisha hatari ya kurudi kwake Yesu Kristo. Kama mzazi lazima utoe mafundisho ya kuambia ukweli watoto ya kwamba Yesu Kristo anarudi, na uambie kabisa kuna hatari ya kurudi kwake Yesu Kristo. Wasije ukakuta watoto wako kwenye wimbi la ulevi, wako kwenye wimbi la uzinzi, wako kwenye wimbi la uvutaji wa bangi, wako kwenye wimbi la ushoga. Ni kilio. Inasema katika Methali sura ile ya 17 mstari ule wa 25, mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Mwana mpumbavu huleta huzuni kwa babaye na kuleta uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Na sasa hivi kuna kilio kikubwa juu ya wazazi. Unakuta mzazi amemwachia ete mtoto wa binti wa kazi, yuko bize. Unakuta hawatoi mafundisho. Unakuta mzazi anarudi usiku wa manane, watoto wamelala hawajamwona baba, watoto wamelala hawajamwona mama. Mama yuko bize na kutafuta fedha. Nataka nikuambie, kama wewe unayetazama, mtu wa Mungu, haujui mrisi wa hizo mali, haujui nani atakayerithi mali, maana unayetaka uje ummilikishe katika urithi umeshamharibu, hujatoa maarifa, hujatoa hekima, hujatoa elimu. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, fanya muda, mtazame Mungu, mwangalie Mungu. Inatakiwa utoe maarifa juu ya watoto, utoe hekima, mafundisho kwa watoto, uambie. Biblia inasema kwamba Mithali 17:27, mwana mpumbavu huleta huzuni kwa babaye na huleta uchungu kwa mamaye. Tunaposema nani kama mama, tunapoona mtoto anakuwa na tabia nzuri ndio tunasema nani kama mama. Tunapoona mtoto anakuwa anaishi maisha ya maadili mazuri, anamcha Mungu, anayeishi maisha matakatifu, ndio ni sifa ya mama inapatikana pale. Sifa ya mwanamke inaondoka pale inapoonekana. Unakuta mtoto anaitwa shoga, anaitwa mlevi, anaitwa mvutaji wa bangi, anaitwa kikahaba. Ni maumivu kwa mzazi, ni maumivu, huleta huzuni kwa babaye, huleta uchungu kwa mamaye aliyemzaa.
Haleluya, haleluya. Sikiliza mama unayenitazama hapo, wewe hapo unayenitazama hapo kwenye TV, unayenitazama hapo kwenye YouTube, sikiliza, kaa na watoto wako, utakuja kulia mtu wa Mungu, utakuja kulia. Ni saa ya kuomboleza, lia juu ya uzao wako. Umeiacha familia, jinamizi limeingia kwenye ndoa, jinamizi limeingia kwenye familia, jinamizi limeingia kwenye kanisa, jinamizi limeingia kwenye taifa, jinamizi limeingia kwenye jamii. Shetani anahakikisha watu wapeleke jehanamu, lakini Mungu amenipaka mafuta nikuletee habari njema, mimi mwinjilisti Musa Kilamba, ya kwamba ni saa ya kurudi kwa Yesu, ni saa ya kurudi na kutengeneza na Mungu, ni saa ya kulilia na familia, ni saa ya kuomboleza juu ya familia, juu ya uzao, juu ya watoto wetu. Na tunajua kabisa watoto wetu wanapopita, wanapita nyakati ngumu, wanapita kwenye nyakati zenye maswali mengi, lakini nataka nikwambie, kanisa linawategemea vijana, kanisa linawategemea taifa, kanisa linawategemea jamii. Nataka nikwambie, ni heri tukawalilia watoto wetu, tukawalilia, maana mauti imepandia madirishani. Biblia imesema katika Yeremia ile sura ile ya 9 na kuanzia ule mstari wa 21 inasema kwamba maana mauti imepandia madirishani, tazameni, nendeni mkawaite wanawake wenye ustadi wa kuomboleza, watakaomboleza juu ya uzao, watakaomboleza juu ya mabinti, watakaomboleza. Waiteni wanawake. Wako wapi wakina Debora wa kanisa? Wako wapi wakina Raheli wa kanisa? Wako wapi wakina Raheli? Oh, nataka ni wako wapi wakina Debora? Wako wapi wakina Rebeka? Wako wapi wakina Hana? Nataka nikwambie ni saa ya kuomboleza. Wako wapi wakina Yusufu? Leo hii tunatafuta wakina Yusufu katika jamii, katika familia tuwapati. Tunatafuta wakina Yusufu katika taifa hatujawapata. Ni saa ya kuwaita wana wakina Yusufu walio huko, waliko machungani. Wapo wakina Daudi huko, wapo wakina Gideon huko. Ni saa ya kuwarejesha, ni saa ya kurejesha familia. Na katika jina la Yesu ninamwomba Yesu akapite kwenye malango ya familia, akapite kwenye moyo wako, mama uliyejisahau, umetelekeza watoto wako. Haleluya, umetelekeza watoto wako. Ni saa ya kumlilia Mungu, ni saa ya kumlilia Mungu, ni saa ya kutengeneza na Mungu, ni saa ya kumlilia Mungu, ni saa ya kumlilia Mungu, ni saa ya kumlilia Mungu juu ya uzao, ni saa ya kumlilia Mungu juu ya ndoa. Sasa hivi ndoa zikai kwa sababu kuna roho ya uharibifu. Wazazi hawajasimama katika nafasi yao ya kuomba mbele za Mungu, ya kuwalilia. Ndio maana unashangaa vijana wanaoana leo, baada ya miezi 2 ndoa imekufa, kwa sababu hakuna misingi, hakuna misingi iliyowekwa, hakuna misingi ya utakatifu, hakuna misingi ya neno, hakuna misingi ya maarifa, hakuna misingi ya hekima. Inatakiwa nani anatoa hekima hii? Ni mzazi. Wewe baba, wewe mama unayenitazama, namwomba Mungu akupe neema ya kwanza kumlilia Mungu juu ya uzao wako, juu ya watoto wako, juu ya jamii yako, juu ya taifa, katika jina la Yesu. Ni saa ya kwenda kuomba. Nataka tukaombe saa hii, na kama unaumwa unaweza ukashika pale unapoumwa. We ambaye unaumwa, unasikia mimi naumwa, nateseka na kansa, uvimbe, unateseka na nini, wewe shika tu unapoumwa. Nataka niombe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa ya maombi, na kama una mtu karibu, mtikise kabisa, mwambie ni saa ya kuomba. Ni saa ya kuomba. Nashukuru Mungu amenipa neema hiyo na upako huo kwa ajili ya kuomba juu yako, na Mungu amenipaka neema hiyo juu ya Afrika na juu ya dunia, ya kwamba imjue huyu ni Yesu Kristo, ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya huyu. Hakuna jina lingine lipasalo kuokolewa isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Ni saa ya kuomba. Wewe unayeumwa, shika unapoumwa, na kama wewe unapitia changamoto mbalimbali, shika mkono wako kwenye kifua. Na kama wewe unahitaji mtoto, wewe shika kwenye tumbo lako. Unahitaji kuolewa, unahitaji kazi, wewe shika tu. Na ukiweza kuomba, tuombe kwa pamoja. Wewe nitazama hapo kwenye TV yako, kwenye channel hapo YouTube hapo, wewe niangalie tu, na ikiwezekana tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama Mungu, ninaweka watoto wako hawa Ni habari ya maombolezo juu ya familia, juu ya familia, juu ya ndoa zinapopita. Angalia Bwana Yesu, angalia mama huyu yuko hapo sebuleni anaomba na achilia damu ya Yesu ikapite. Angalia huyu anayeteseka na uvimbe, sasa ni miaka, kansa inatafuna maisha yake. Natangaza uzima katika jina la Yesu, na achilia nguvu za Mungu zikapita hapa alipo katika jina la Yesu Kristo. Napeleka damu ya Yesu ikapita hapo alipo, uvimbe yeyuka, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia nguvu za Mungu zikapita hapo alipo katika jina la Yesu. Rikarabashandarabakoriandarasaya, katika damu ya Yesu. Angalia Bwana mwingine, Yesu anahitaji mtoto. Angalia mama huyu ameshika tumbo lake, napeleka damu ya Yesu ikapite kwenye tumbo, ikapite kwenye tumbo. Nasema kinyume kila nguvu ya utasa, toka kwa jina la Yesu. Roho ya utasa iliyofunga tumbo ikatoka kwa jina ikashamiria mainarimo sai kanila mushaka. Baba, tazama namweka tena na huyu binti ambaye anahitaji kuolewa. Natamka neema juu yake, kibali cha kuolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zikapita hapa lipo katika jina la Yesu. Mungu katazame Bwana hapa lipo, na iachilia damu ya Yesu ikapite mkoa alionao, nchi alionao, katika jina la Yesu. Na achilia nguvu za Mungu ukamfanikishe Bwana, ukatende jambo jipya kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, nguvu zako zipita hapo, naondoa kila upinzani unaosimama mbele yake, roho ya kukataliwa toka kwa jina la Yesu. Vazi aliyovaliwa aliyovishwa kwa ajili ya kukataliwa naliondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia nguvu zako zikapite hapo alipo katika jina la Yesu. Tazama mwingine ni mgonjwa, yuko hapo kitandani hospitalini, amelazwa sasa ni miaka anateseka, sasa ni miezi akihangaika. Baba, naachilia nguvu zako za uponyaji zikapita hapo. Nafungulia mlango nikisema na Ufunuo 12 na 11, nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Napeleka nguvu za Mungu zikapite zikatangaza ushindi, na hiyo damu ya Yesu ikanena uzima. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Natangaza uzima, kansa toka, hiyo presha toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima hapo ulipo, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kuponywa, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Mwingine anateseka na nguvu za giza, nguvu za giza toka, mwachie baba huyo, mwachie mtoto huyo, mwachie kijana huyo, mwachie binti huyo katika jina la Yesu. Mwingine anateseka na ndoto mbaya, mara naota yuko makaburini, mara naota yuko anafukuzwa na wanyama wakali, kumbe kuna roho zinatafuta nafsi yake. Toka kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu za Mungu zipite hapo alipo, rikandarabashakara aileproseketendarabasia ailiplokoshakandarabasikа katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu zipite hapo, na malaika wa Bwana wakafanyike msako, wakapite nyumba kwa nyumba, kichwa kwa kichwa, kitanda kwa kitanda. Na achilia nguvu za Bwana zikapite kalabashinda labakoria narabasika katika jina la Yesu. Na achilia nguvu za Bwana zikapite. Mwingine anateseka na pingili za mgongo, pokea uzima. Na achilia nguvu za Mungu zikapite kwenye pingili za mgongo, zikapite. Mwingine miguu inawaka kama moto, napeleka nguvu ya uzima, na achilia moto wa kimbingu, na teketeza hayo magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa, funguliwa. Mwingine anahitaji Bwana biashara yake apate kuinuliwa, natangaza kwa jina la Yesu akainuke na kuangaza katika jina la Yesu, akainuke hapo alipo. Natangaza akaanze kuona faida, akaanza kuona faida kwenye biashara yake hapo. Inua ofisi ya baba huyu, inua ofisi ya kijana huyu, inua biashara ya kijana huyu, inua biashara ya mama huyu katika jina la Yesu. Rikaramandila bako riprosete keriana aloprisika ilalabakoria katika jina la Yesu. Baba, angalia mwingine hana amani kwenye ndoa yake, natangaza amani kwenye ndoa ya baba huyu, natangaza amani kwenye ndoa ya mama huyu katika jina la Yesu. Angalia huyu mama anakulilia, angalia huyu baba anakulilia, karabasi rikaramanderobosia karaba katika jina la Yesu. Lamandorobosika alopeseterebasaya alepesekete marakandela alomeshotekeriandarabakai amiloprasindaraba. I command all demons wherever you are. I poseteke mandarabasaya katika jina la Yesu. Bwana, angalia watoto hao wanaokata Shule kuna pepo limeingia ndani yao. Haya kalabashandalabako, ewe pepo unayesababisha watoto wasielewe masomo, toka, achia watoto, achia watoto hawa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu na chini ya nguvu za Mungu. Mwingine Bwana anasoma neno la Mungu asielewe, natangaza kuelewa juu yake, akapate kulielewa neno katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mwingine Bwana sumbuliwa na dhambi imemlemea, natangaza dhambi isimlemee kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Robo shakarabandarabasiko emandela mashandalabashakaresiti Jesus. Rikabashaka lindarabasi lindarabashakarabasi Mungu shara owe ni Mungu sakara mande babasha rikarabashaka sainuri. Mungu li hai, ninakushukuru kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako juu ya wasikilizaji hao ambao walikuwa wanafuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia online, kwa njia ya TV, popote walipo. Ninakushukuru Mungu kwa neema yako, asante kwa neno hili. Nami Yesu nawabariki watoto wako hawa katika jina la Yesu, katende ishara na maajabu na miujiza kwenye maisha yao. Oh Yesu, wakapokea kwa jina la Yesu. Waliokata tamaa wape nguvu ya kusonga mbele, walio wagonjwa wakaponywe, wanaotaka kuinua kibiashara, kupata kazi, kawatokee, kawaonekanie. Nami nawabariki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Musa Kilamba. Endelea kunifuatilia, msisahau kushare na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.